Imani yetu katika kila kituo tutakachopita tutakuwa tukifanya huduma mbalimbali, huduma za ushauri, huduma za maombezi, huduma za kuongea na watu, lakini pia huduma ya meza ya Bwana na huduma ya neno. Tutakuwa pia tukipata nafasi ya kuombeana sisi kwa sisi. Tutakuwa pia tukipata nafasi ya kufanya mazoezi. Na hapa nisisitize kidogo kwamba tofauti pengine na miaka mingine yote, asubuhi tutakapokuwa tunaamka, tutawaomba sana tuanze na mazoezi. Mazoezi ya viungo ili kuiweka miili tayari kupambana na hali mpya za siku nyingine mpya. Na tutakapomaliza jioni kila siku, tutamaliza na sala ya usiku kwa pamoja iliyo katika kitabu cha Sala Wani, tukiwaombea wenzetu, lakini na kukita imani katika eneo tutakalokuwa tumefikia. Niwaombe, maeneo tutakayopita huenda yakawa na vyakula visivyo vya kawaida tulivyovizoea. Sisi ni wainjilishaji. Niwaombe sana sana, dhamira yetu iwe ni kuinjilisha, na tuwe tayari kutumika hata kama miili imechoka. Tuwe tayari kusaidia kazi hata kama miili haitaki. Tuwe tayari kusaidia pale tunapoona wenyeji wetu wamelemewa. Wao wanaobeba mzigo wa kutuhudumia sisi wanafanya makubwa. Sisi nasi tuone tuna wajibu.